Prison, the only way out is you must be murdered.
Yaani ningeishia gerezani, na huko gerezani njia pekee ya kutoka labda ningekuwa nimekufa. Kwenye ile nyumba kila mtu alikuwa na nafasi ya kunifanyia lolote analotaka. Hakuna mtu wa kukulinda, yaani unaonekana kama vile mtu asiye na msaada wowote. Halafu baada ya hapo mwanaume naye anakuja anaanza kufoka kwa sauti ya juu huku anarusharusha vitu ovyo.
He's also throwing things,
Yaani hao ni watu ambao kila wakati wao ni vurugu tu, wamejaa hasira, wanakasirika haraka sana kwa sababu zisizo za msingi. Na mara nyingi mwanaume huyo alikuwa akija, na anapokuja jikoni anakuwa ananibembeleza na kuniambia kwamba anataka niwe naye kimwili, lakini unapokataa tu, hapo ndipo anapogeuka na kuwa na hasira iliyopitiliza. Kisha anachukua kipande kikubwa cha mbao na kunipiga nacho kiunoni.
timber and hit me on my waist.
Mwaka 2019 ulibadilisha kila kitu kwa mwanamke huyu. Alisafiri kwenda nchi za nje akiwa na ndoto zake juu ya kutafuta pesa zaidi ili aweze kuipatia familia yake maisha mazuri. Lakini kilichomsubiri huko hakikuwa kizuri hata kidogo. Mahali alipokuwa anafanya kazi, aliteswa, alidhulumiwa, aliwekewa sumu, lakini bado alinusurika. Na sasa yupo hapa kutusimulia yote kwa kinywa chake mwenyewe. Ana ujumbe mzito sana kwa kila anayefikiri kwamba kwenda ughaibuni na kufanya kazi usiku na mchana ndio tiketi ya kujipatia maisha bora. Ukweli ni mchungu sana kuliko watu wanavyofikiria. Karibu tumsikilize mwanzo mwisho ili tusikie kilichomkuta kwenye maisha yake.
Okay, I'm Lilian Changara from western part of Kenya. Come from Vihiga County.
Sawa, mimi naitwa Lilian Jangara, natoka upande wa magharibi mwa Kenya katika kaunti ya Vihiga.
Saudi.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2019 tulipoanza maandalizi ya kuondoka Kenya kuelekea Saudi Arabia, na ilikuwa mwezi wa 5. Mchakato wote ulifanyika kupitia wakala. Tulilazimika kufanyiwa vipimo vya afya maabara, walipaswa kutupatia visa, tiketi na kila kitu, na pia mkataba kutoka kwa waajiri wetu.
Contract from the other side, and after the process was done,
Na baada ya taratibu zote kukamilika kupitia Wizara ya Kazi, tulipewa ruhusa ya kuondoka nchini na kwenda Saudi Arabia kama wafanyakazi wa majumbani.
and upon arriving in Saudi, we were
Na tulipofika Saudi Arabia, tulipelekwa na walinzi katika maeneo mbalimbali. Baada ya hapo ndipo mabosi wetu walianza kutufikia mmoja baada ya mwingine. Lakini kwa mujibu wa sheria zao, unapofika tu nchini, pasipoti yako inachukuliwa, huwezi kukaa nayo wewe mwenyewe, huwezi kuondoka nayo, hivyo inakabidhiwa kwa bosi wako, na baada ya kumaliza mkataba wako ndipo unarudishiwa pasipoti yako ili uweze kurudi nyumbani.
The completion of the contract, that's when you are given your passport and be back. But as I met my boss, he took me.
Sasa nilipokutana na bosi wangu, alinipeleka nyumbani kwake, na nilipofika huko nikakutana na huyo madamu, watoto wake na mfanyakazi mwenzangu ambaye alikuwepo hapo nyumbani. Kwa mara ya kwanza hakukuwa na shida yoyote. Mwaka wa kwanza ulienda vizuri tu, familia haikuwa mbaya sana. Lakini tulipofika mwaka wa pili, walibadilika kabisa kwa njia ya kushangaza na ya kusikitisha sana. Madamu alikuwa mtu wa vurugu kupita kiasi, alikuwa mtu wa matusi, maneno makali yasiyoelezeka, alikuwa ananitukana sana, yani bila hata huruma. Kila mara alikuwa akiniambia kuwa ninampotezea pesa zake tu, eti nimemharibia kila kitu, na kusema kwamba sina maana yoyote ndani ya nyumba yake. Na nikimuuliza ni kitu gani madamu ambacho sijafanya ndani ya nyumba yako, anakosa la kujibu.
If I could ask her, what is it that I've never done in your house? Because
Kwa sababu kiukweli nilipofika tu hapo nyumbani hali ilikuwa ya kusikitisha mno. Lakini kwa kipindi nilichoishi pale niliona kuna mabadiliko makubwa yakitokea. Tabia za watoto wake pia zilianza kubadilika polepole. Watoto wake walikuwa wameanza kuwa na nidhamu tofauti na nilivyowakuta, lakini kwake nikawa sina maana yoyote. Mara nyingi alikuwa analalamika sana kuwa sifanyi kazi yoyote pale nyumbani, kwamba nimekaa tu, na kuna wakati alikuwa anaingia jikoni na wakati huo mimi nipo bize kuosha vyombo au kupika, halafu yeye ghafla tu anachukua kikombe na kunitupia, yani bila kosa lolote. Yani nilihisi kabisa huyu mtu alikuwa na hasira zisizoelezeka Juu yangu. Kwa kweli kila mara ile nyumba ilikuwa haikauki matusi. Yaani kiufupi kila mara alikuwa ni mtu anayetaka ugomvi tu. Lakini mimi nilikuwa nikijitahidi sana kujizuia. Nilikuwa najua kabisa endapo ningejaribu hata kumgusa basi ingekuwa shida kubwa kwangu. Yaani ningeishia gerezani, na huko gerezani njia pekee ya kutoka labda ningekuwa nimekufa. Kwenye ile nyumba kila mtu alikuwa na nafasi ya kunifanyia lolote analotaka. Na wakati huo hakuna mtu wa kukulinda, hakuna mtu wa kukupigania haki yako. Yaani unabaki kama mtu asiye na msaada wowote duniani. Yaani kiufupi unahisi kabisa umeachwa, umeachika, maana kila kitu kiko juu yako. Halafu baada ya hayo yote, mwanaume kwenye ile nyumba, yaani mume wake, naye alikuwa anakuja huku akipiga kelele sana kwa sauti kubwa tena za hasira, huku akiwa anarusha vitu kila mahali. Yaani kiufupi hawa ni watu ambao fujo kwao ni kitu cha kawaida. Wamejaa hasira sana, hawajui kukaa kimya. Na mara nyingi mwanaume huyo alikuwa akija na kunibembeleza nikiwa jikoni, na alikuwa akisema kwamba anataka niwe naye kimwili, na nilipokataa, hapo ndipo alipokasirika sana. Alichukua kipande cha mbao kikubwa akaja kunipiga nacho kiunoni.
And that is when all problems started from there.
Na hapo ndipo matatizo yote yalipoanzia. Kama unavyoniona hivi sasa hivi nilivyo, ni mlemavu, na yeye ndiyo sababu. Baada ya hapo miguu yangu ilianza kuvimba vibaya mno, mwili wangu ulianza kubadilika. Nilishindwa kabisa kufanya chochote pale nyumbani. Sikuweza kula, sikuweza hata kutembea vizuri. Hakuna aliyenijali, hakuna aliyeingilia kati swala hilo. Nilikuwepo pale kwa lengo moja tu, kufanya kazi kwa bidii ili nipate riziki halali. Lakini je, alijaribu kukudhuru kwa njia nyingine yoyote zaidi ya hiyo? Na vipi, kulikuwa na vitisho zaidi?
Yeah, there is a time he was sneaking.
Ndiyo, kuna wakati alikuwa anajificha-ficha na kuingia chumbani kwangu usiku kwa siri, lakini nilipogundua hilo nikaanza kufunga mlango wangu kila siku. Lakini pamoja na mateso yote hayo aliyokuwa ananifanyia, hakuna hata siku moja aliyowahi kunipata. Yaani kiufupi, hakuna hata siku moja niliyowahi kujilainisha kwake. Kila alipokuwa ananilazimisha kulala naye, nilikuwa nikisema hapana, kwa sababu nilijua kilichonipeleka huko ni kufanya kazi tu na si vinginevyo. Nilijua mimi ni Mkristo, mimi ni mtu niliyookoka, na kutembea na mume wa mtu ni kinyume na sheria ya Mungu. Kwa hiyo sikuweza kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Siku zote nimekuwa nikipendelea kumheshimu Mungu kuliko kumheshimu mwanadamu. Hiyo ndiyo sheria niliyokuwa nayo kwenye maisha yangu yote. Lakini kiukweli alininyanyasa sana. Wakati mwingine aliponikuta nimesimama, alikuwa ananisukuma hadi ukutani, na wakati mwingine alikuwa akitaka kunibaka kabisa.
I never raised to Madam because I know if I raise the complaint to Madam, Madam will.
Sikuwa nalalamika kwa madam, kwa sababu nilijua kama endapo ningepeleka malalamiko hayo kwake, basi angeniambia mimi ndiye ninayemfuata mume wake. Kwa sababu mara nyingi tulikuwa na magrupu ya WhatsApp, kina dada wote tuliokuwa pale Saudi Arabia tulikuwa tukifanya kazi za ndani, na wote tulikuwa tukiwasiliana humo, na wengi walikuwa wanapitia shida kama hizo. Na ushauri pekee tuliokuwa tunapeana ni kwamba hata kama bosi wako wa kiume anakunyanyasa vipi, basi hakuna kumwambia madam, kwa sababu ukisema tu kwa madam, basi anaweza kukufungulia mashtaka ya uongo au kufanya juu chini uhukumiwe jela. Anaweza hata kukusingizia mambo ambayo hujafanya na ukauawa kabisa. Kwa hiyo jambo la busara zaidi lilikuwa ni kukaa kimya na kumwomba Mungu atupe uvumilivu. Ulikuwa unaumwa mara kwa mara, hata sasa bado unateseka na athari zake. Unadhani kuna jambo la ajabu lilikuwa linaendelea mle ndani?
There were so many things in that house.
Kulikuwa na mambo mengi ya ajabu mle ndani, kama pale sebuleni kulikuwa na meza na juu yake unaweza ukaona vitu kama vile mijusi, vitu kama vile nyoka, lakini havikuwa vya kweli, vilikuwa ni kama midoli. Au wakati mwingine unaweza kuona vitu kama chura au hata tembo, yaani vitu vya ajabu sana. Na hivyo vitu vilikuwa vinatumia betri, wakati mwingine vilikuwa vinachajiwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuviona vikitembea kabisa, vikizunguka ndani ya nyumba. Na kwa sababu mimi ni Mkristo, nilikuwa nikijikuta nina hofu sana, najawa na woga mwingi kupita kiasi, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo sijawahi kuviona Kenya.
You feel like you are so much scared, you feel like you are so much in fear because there are things you've not seen in Kenya.
Licha ya kwamba vile vitu alivyokuwa navyo vilikuwa kama midoli au kama maroboti, lakini kwa kweli vilikuwa ni vya kutisha mno.
Like machines, but they are really, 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 really scary.
Sasa nakumbuka siku moja ilikuwa ni jioni na ilikuwa ni siku ya kawaida tu. Madam akaniambia nikae tu, yani nisifanye kazi yoyote, eti nipumzike. Na hilo halikuwa jambo la kawaida kabisa kwake, kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea kufanya kazi zangu muda wote. Alafu ikifika saa 2 usiku nipumzike kwa muda kama wa masaa 2 hivi. Baada ya hapo narudi tena kumalizia kazi zangu zilizobaki, kama vile kuosha vyombo, kusafisha jikoni na kuhakikisha vyumba vya watoto viko safi na vitanda tayari kwa ajili ya kulala.
Lakini siku hiyo moja, nakumbuka ilikuwa ni jioni ile, nilipotoka tu chumbani, nilikutana na madamu akiwa mwenye furaha kupita kawaida, akawa na tabasamu usoni, tofauti kabisa na nilivyomzoea kila siku.
Room, and I find like madam, she's very much cheerful. And I
Kisha akanichukua nikaenda naye hadi jikoni, akaniambia, leo tumetayarisha chakula maalum cha familia, tunataka ule pamoja nasi. Mimi nikamwambia, lakini nyinyi leo mnataka kula nyama na mimi huwa sili nyama. Wakaniambia, hapana, leo sio nyama ya kawaida, leo tumetengeneza supu ya kuku na tunataka ule na sisi, tafadhali tunakusihi ule na sisi leo.
With her in the kitchen, and I find like everybody's.
Sasa tulipoingia jikoni nikakuta kila mtu ana furaha. Yule bosi mwanaume, yani mume wake, ndiye ambaye alikuwa anapika chakula. Mfanyakazi mwenzangu naye alikuwepo pale jikoni, na hata watoto walikuwepo pia wakishuhudia baba yao anapika. Mimi nikabaki nikijiuliza moyoni, Mungu wangu, ni kitu gani kinaendelea hapa kwenye hii nyumba leo? Na muda huo huo nilivyofika tu jikoni, yule bosi mwanaume, yani mume wake madam, alikuwa ameshika kisahani kidogo. Ndani yake alikuwa ameshaweka vipande vitatu vya kuku. Akaniambia, onja, onja tu.
Test. I told him I cannot test because I know you use pepper and I don't use pepper.
Nikamwambia siwezi kuonja kwa sababu najua mnatumia pilipili na mimi situmii pilipili. Nilikuwa najaribu kukwepa kwa namna yoyote ile ili mradi tu nisile kile chakula, lakini walinishinikiza kwa nguvu, wakasema, tunajua wewe hutumii pilipili, ndio maana hatukuweka pilipili kabisa. Unaweza onja mwenyewe uone, wewe onja tu, wala usijali.
Pieces. He took the first piece and madam took the next piece and I took the third one.
Palikuwa na vipande vitatu tu vya kuku pale kwenye kile kisahani. Bosi akachukua kipande cha kwanza, madamu akachukua cha pili, na mimi nikabaki na cha tatu. Na wao ndo walitangulia kuchukua vile vipande. Basi na mimi nikaonja nikasema ni kizuri. Wakaniuliza, sasa tunaweza kwenda kula pamoja? Nikawaambia kwa kuwa jikoni ni pachafu sana, ngoja nianze kwanza kuosha vyombo, alafu nyinyi mkimaliza kula mimi nitakuja kula baadaye. Madamu akaniuliza, kwa hiyo utaenda kula na sisi? Nikamwambia ndiyo, nitakula na nyinyi. Lakini nilipokuwa naosha vyombo pale kwenye lile sinki, moyoni nilikuwa katika maombi mazito mno. Yaani huwezi amini, moyo wangu ulikuwa hauna amani kabisa. Nilimwambia Mungu, Mungu wangu nisaidie, kila mpango waliopanga dhidi yangu usiruhusu utimie. Nakumbuka nilipotoka nilikuja hapa si kwa sababu nyingine, bali kufanya kazi, kusaidia familia yangu na kufanya maisha ya familia yangu kuwa bora kuliko yalivyo sasa. Angalau mwanangu wakati huo naye alikuwa shule, alafu pia nilikuwa na msichana mwingine niliyemtoa Uganda, nilikuwa namsaidia kwa ajili ya masomo yake pia. Kwa hiyo wote walikuwa wananitegemea mimi. Nikasema, Mungu wangu, tafadhali usiniachilie, peke yangu sitaweza, tafadhali niepushe na maangamizi haya. Wao wakaenda kuketi mezani wakala chakula. Mimi baada ya kumaliza kuosha vyombo nikakuta bado kuna chakula kidogo kilikuwa kimebaki kwenye sahani juu ya jiko la gesi. Nikachukua ile sahani nikaweka kwenye microwave ili nipashe moto. Baadaye nikaanza kula, lakini nilivyoanza kula tu, ghafla nikaanza kuhisi mabadiliko ndani ya mwili wangu. Nikaanza kusikia tofauti kabisa. Jasho lilianza kutoka mwilini, nguvu zikaanza kuniisha. Mwili wangu ulikuwa dhaifu sana wakati huo. Kila kitu kikaanza kuwa kama hakiko sawa. Nikajua kabisa hii hali sio ya kawaida.
This is not normal. So I had to stop eating the food
Basi nikalazimika kukiacha kile chakula. Na madamu usiku alikuwa akizunguka tu hapa na pale, yani anaenda anarudi, anatoka anaingia, kama mtu alikuwa akisubiria kitu fulani kiweze kutokea. Moyoni nikawa najiuliza, Mungu wangu, nini kinaendelea hapa? Tafadhali Mungu, naomba uniokoe, nifumbue macho, nisaidie nijue ni kipi kinatendeka hapa. Sikuweza kumaliza kula, nikachukua kile chakula kilichobaki nikaenda kukitupa kwenye dustbin. Chakula kingine kilichokuwa jikoni nikakiweka kwenye friji kwa ajili ya matumizi ya kesho. Nikasafisha jiko, kisha nikapanda juu kwenda chumbani kulala. Lakini mwili wangu nilikuwa nikihisi kiu kupita kiasi. Kifuani nilihisi kama kuna moto unawaka kwa ndani. Nikanywa maji mengi sana, lakini maji yale yalikuwa kama sio kitu kwangu. Nilihisi kama sijanywa chochote vile. Nikaenda kwenye friji, nikachukua mabarafu, nikaweka kwenye glasi, nikanywa, lakini bado ikawa kama vile sinywi chochote vile. Ilipofika saa 11 alfajiri nikaanza kuendesha, yani kuharisha sana. Niliharisha kupita kiasi, maumivu yalikuwa makali sana. Niliharisha mfululizo bila kupumzika, na mimi nikajua kabisa moja kwa moja kwamba Mungu amenisaidia, sumu ile imetoka mwilini mwangu. Nikajua kabisa sasa nimepona kidogo. Nikaanza kunywa maziwa mengi nikichanganya na limao, tangawizi na kitunguu saumu ili kusafisha mwili wangu na pia kuondoa mabaki ya sumu kwenye mwili wangu.
to cleanse that poison out of my body.
Ngoja kwanza ataendelea. Maisha yamekuwaje kwako tangu uliporejea kutoka kwenye lile jinamizi? Je, mambo yanaanza kurudi kuwa kawaida tena au bado yaliyopita yanakusumbua kwa namna moja au nyingine?
In 2021 July.
Mnamo mwaka 2021 mwezi Julai, nilikuwa nimetoka Nakuru nikarudi nyumbani kwetu kule magharibi. Nilikaa kule hadi Februari mwaka 2023. Lakini pia wakati huo nilikuwa nikihisi hali yangu inazidi kuwa mbaya zaidi. Yaani kila siku hali yangu ilikuwa inazidi kudorora. Nikajisemea mwenyewe kama nitarudi Nakuru na nikashirikiana na watu wengine kwenye ibada, nikasikiliza hata maneno machache tu ya kutia moyo, maneno ya tumaini, labda huenda na mimi nitapata nafuu na hali yangu itarudi kuwa ya kawaida.
Word of encouragement, a word of hope. My concerns or my feelings were like I will be back to normal. So from Western, I just had to come back here and started fellowshipping with others. That is,
Niliporudi kutoka Western, nilianza tena kushirikiana na waumini wenzangu kanisani. Wakati huo nilikuwa nimemwacha baba nyumbani akiwa na uvimbe kwenye mkono wake, lakini tayari alikuwa ameenda hospitali na kupata sindano na ule uvimbe ukapotea. Kwa hiyo nikadhani kwamba hali yake itakuwa imetengemaa, lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya ule uvimbe kuondoka mkononi, ukaanza kuonekana kwenye shingo yake. Hapo ndipo matatizo yalipoanza. Nilifikiri ni uvimbe wa kawaida tu ambao ungepita, lakini haikuwa hivyo.
get out of it. But now it is very unfortunate. In December, that is when he told me, I'm very sick and
Na ilipofika mwezi Disemba, alinieleza kwa huzuni, mwanangu, mimi ni mgonjwa sana na kwa kweli sioni mtu yoyote wa kunisaidia. Nikamwambia baba, hata kama hakuna mtu wa kukusaidia, bado kuna msaada kutoka kwa Mungu. Mungu hawezi kutuacha. Kwa hiyo nikamwambia lazima ajipange vizuri nyumbani na kisha aje kwangu ili tuweze kukutana, tuangalie jinsi tutakavyoweza kumsaidia kwa namna yoyote ile. Na ndivyo alivyofanya. Akaanza safari kutoka kijijini akarudi huku mjini nilipo. Nilimpokea kwa mikono miwili kwa sababu ukweli ni kwamba yeye ndiye tumaini langu pekee katika maisha haya. Baada ya kufika, tulianza kutafuta msaada kutoka kwa watu wachache, wawili au watatu hivi, ili tu angalau amsaidie, kwa sababu alivyokuja alikuwa dhaifu sana, yaani hakuwa na damu kabisa mwilini, alikuwa mnyonge mno. Maumivu yalikuwa makali kupindukia. Kwa kumtazama tu ilikuwa ni rahisi kuona namna alivyokuwa anateseka. Hali yake ilikuwa ya kuumiza mno. Hivyo baada ya baba yangu kuja huku, na ndipo safari yangu ya kutafuta msaada kwa ajili yangu mimi binafsi nikaisitisha kabisa. Badala yake nikaanza safari nyingine mpya ya kupambana kwa ajili yake kwa kutafuta msaada. Tukaanza kujiuliza, tutaanzaje kumtibu? Tutawezaje kumpeleka hospitali? Tutawezaje kufanikisha upasuaji? Na tutapata wapi mtu wa kutoa damu ili awekewe mwilini mwake? Tukaanza safari hiyo hatua kwa hatua. Tulipofika kwa madaktari, wakasema mishipa yake ya damu imeziba. Lazima tutafute njia ya kufungua mishipa hiyo ili aweze kuwa kawaida tena. Damu pia lazima itafutwe haraka, apate mtu wa kumtolea damu ili yeye aongezewe.
also be found, and the donor should be found, the blood should be translated to him. So things
Changamoto zilikuwa ni nyingi mno, na sasa ni kama vile tumejikuta kama vile kuna ukuta mbele yetu ambao unatuzuia kufanikisha haya yote. Kama nilivyoeleza, tunahitaji takriban shilingi 200,000 za Kenya, lakini kwangu mimi hiyo hata haitoshi, kwa sababu moja ya vipimo vya MRI anavyotakiwa kupimwa amepangiwa kufanyiwa Ijumaa hii kama daktari alivyoshauri. Daktari alisema MRI ni muhimu sana ili aweze kuona zaidi kama ni uvimbe wa saratani au la, yaani ili aweze kupata picha kamili ya uvimbe huo ulio kwenye shingo. Pia tumboni ana uvimbe mwingine mkubwa tu ambao nao ni lazima uchunguzwe. Madaktari wanahitaji kuelewa kama ule uvimbe wa ndani unaweza kufanyiwa upasuaji au ni namna gani nyingine wanaweza kufanya ili kuutoa kabisa. Baada ya kuona picha za MRI, kisha kuna jambo jingine walituambia litafanyika, linaitwa biopsy.
thing also they requested us to do, it is called the biopsy.
Yaani swala hilo ni gharama kubwa sana. Tulipoenda kuuliza mjini kwenye maabara ya vipimo, tulielezwa kuwa linagharimu shilingi 100,000. Ukijumlisha hiyo pesa na MRI ni pesa nyingi mno kwangu kumudu, na hapo bado hatujaanza huo upasuaji wala tiba yenyewe. Sijui hata nisemeje, lakini bado tunahitaji kiasi kikubwa sana cha fedha ili angalau tuweze kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
I need to also to buy medicines because to avoid him in pain.
Mbali na hayo, ninahitaji pia kununua dawa kila mara ili kupunguza maumivu yake. Wakati mwingine nikiwa ninapika chakula, harufu ya chakula tu humsumbua sana mpaka anafikia hatua ya kutaka kutapika kabisa. Kwa hiyo mimi niko tu hapa kuhakikisha napambana na kila changamoto anayopitia. Ninahakikisha napata dawa za kuzuia kutapika, ninahakikisha pia napata dawa za kupunguza maumivu ili angalau aweze kulala usiku vizuri. Changamoto ni nyingi kupita maelezo, tunahitaji msaada sana.
We really need help.
My body is
Mwili wangu pia umeanza kuuma. Maumivu ni mengi sana. Tunahitaji msaada sana. Nimekuwa kwenye matibabu tayari, lakini bado sijamaliza matibabu yangu. Ndio maana nimekuja kuishi na binti yangu. Nimekuja kuishi naye kwa sababu mazingira yamenilazimisha nifanye hivyo.
feel well.
Sina uwezo wa kulala sehemu nyingine yoyote. Nalazimika kuishi na binti yangu ambaye naye ana maisha magumu sana. Ugonjwa huu umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Sababu kuu ni kwamba tumeshindwa kupata fedha za kutosha za kutusaidia kutibu tatizo hili.
Because of circumstances that
Mara nyingi nimekuwa nikitafuta mtu wa kunisaidia, lakini imekuwa ni ngumu sana kumpata.
so it makes
Hata kama naishi na binti yangu, ukweli ni kwamba hana chanzo chochote kikubwa cha kipato. Hata kupata chakula tu ni changamoto kubwa sana kwetu. Kwa hiyo nimekuwa nikitazama huku na kule, nikitafuta mtu yoyote atakayejitokeza kutusaidia. Kwa sasa tunaishi kwenye chumba kimoja, tena kidogo sana. Tunalala kitanda kimoja kwa sababu hakuna namna nyingine.
on the same. So I've been looking for someone who can assist me all the way to help me. But it has been all difficult because even if I'm living with my daughter, who doesn't have any source, good source that can help us, even getting food is a problem. So I'm looking for elsewhere where I can get assistance so that we are sharing a small house and a small bed because of there is no option otherwise.
Being in this small room, sharing the same bed with him, it doesn't matter to me.
Lakini hata kama tunalala kitanda kimoja chenye nafasi ndogo, hilo kwangu halina shida kabisa. Ninachotamani ni kumuona baba yangu akipona ili aweze kurudi kwenye majukumu yake kama baba, kama mzazi, kama kichwa cha familia pale nyumbani.
And as a family
Je, unahitaji msaada wa aina yoyote kutoka kwa watu wanaotazama hii video? Kama mtu atataka kukusaidia au kuwasiliana na wewe, afanyaje?
+254 726 097 950.
Na msaada wa aina gani unaweza kuleta mabadiliko makubwa zaidi katika maisha yako kwa sasa?
Okay, we need finance because the process or his process of healing.
Tunahitaji msaada wa kifedha kwa sababu huu mchakato wa kupona hauendi bure. Unahitaji fedha nyingi sana. Baada ya picha za vipimo kutoka, tunatakiwa kwenda kwa daktari bingwa wa upasuaji. Baba anatakiwa afanyiwe upasuaji kwa sababu ule uvimbe lazima uondolewe kabisa. Madaktari walisema huo uvimbe ndio chanzo cha damu kupungua mwilini mwake. Kwa hiyo tunahitaji kiasi cha shilingi hata 200,000 tu za Kikenya ili kugharamia matibabu hayo na kumsaidia kupona kabisa.
In the body.
The amount of 200,000 shillings so that it can boost me and help me heal the disease. I'm looking for those ones who can be able to assist me.
Hakuna mtu anayestahili kupitia mateso makubwa kiasi hiki. Hakuna mtu anayestahili kudhalilishwa kama mtumwa, na hakuna binadamu aliyepewa haki ya kudhibiti maisha ya mtu mwingine kabisa. Kile kilichomtokea huyu mwanamke ni kumbukumbu nzito sana ya ukatili unaoendelea kuwepo kwenye dunia yetu hii, lakini nguvu zake na jinsi alivyosimama tena ni ushuhuda ulio hai kwamba hata kwenye giza zito kupita kiasi, roho ya binadamu inaweza kusimama tena na kuinuka na kusonga na safari. Huyu mwanamke alijisimamia mwenyewe, akafanya juu chini kurudi nchini kwake. Kwa sasa yuko na baba yake mgonjwa, lakini kurudi nyumbani haikuwa mwisho wa changamoto zake. Ukweli ni kwamba bado anaendelea na mapambano kama kawaida na hajawahi kupumzika. Leo hii hana kitu chochote, hana pesa, hana rasilimali yoyote, huku baba yake anahitaji matibabu ya haraka sana. Ikiwa unaweza kuisaidia familia hii kwa njia yoyote ile, tafadhali wasaidie. Lakini jambo la umuhimu zaidi pia ni kushare video hii kwa wingi, kwa sababu kadri watu wengi watakavyoiona ndivyo nafasi za msaada, tumaini na mabadiliko katika maisha yao zitakavyoongezeka.
Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.